Hello. Nzuri, hali yako? Karibu. Una swali lolote la kuniuliza? Swali gani?
Vipimo vinasema, vipimo vinasema.
Sio swali wewe macho si unayo, si unatizama. Au hilo ni swali? Tuko mimi na wewe wawili, tunapima wote. Alafu unaniuliza mimi kinasemaje? Au nikuonee mimi, wewe usio.
Nirudishie.
Tutizame wote, majibu yote yanayotokea, yawe mazuri yawe mabaya, tuyakubali, tuyatizame wote. Sasa ukiniambia wewe tizama, unatizama pembeni, mimi nadhani sio sawa. Au ni sawa? Tuko wote mimi na wewe tunapima, tutizame wote tuone majibu yanayopatikana. Wewe ndio ule mume wako yuko Mtwara, naye mwenyewe mume anasemaje huko, anaendeleaje huko Mtwara?
Mtwara. Yeah.
Mtwara korosho vipi?
Korosho analima.
Na msimu wake unakuwa uko vipi yani? Kwa maana muda fulani inakuwa bei iko chini, muda fulani inakuwa bei iko juu. Kwa lini mwenzetu utarudi kwa mmeo? Lini utarudi kwa mmeo?
Lini? Si uliniambia nina uwezo wa kukaa kwa hiyo utaniambia. Nitakapokuwa nitarudi.
Unaweza ukawa unarudi kule unamfanyia kazi zingine. Kazi zingine unasubiri kwanza. Au hana mke wa pili? Hutaki aongeze mke wa pili?
Bado.
Bado hela, bado maamuzi, bado ni hela.
Ndio.
Siku hizi wanawake wengine anaweza kusema mimi nitakulipia mahari, nitafanya kila kitu. Hiyo unaizungumziaje?
Ah, maamuzi yana mwenyewe.
Lakini wewe nafsi yako yani ile useme bwana mzee, hebu ongeza mke wa pili. Hiyo nafsi kidogo ilikuwa bado bado.
Bado.
Na hilo wengi hawalitaki, basi tu. Hilo wengi hawalikubali. Dawa unaendelea kutumia?
Ila before imemaliza.
Halo. Salama bwana Ali. Na ungenivumilia kidogo na kazi ya watu mkononi. Naomba nivumilie kidogo na kazi mkononi. Nataka nawe urekodiwe. Hebu mpigie mmeo niongee naye. Mpigie mmeo niongee naye.
Nachukua simu sasa.
Shapokea?
Mm.
Weka speaker.
Halo,
Habari yako bwana?
salama za leo.
Nzuri, habari za wapi?
Hapa ni ya Mtwara.
Sasa mimi nilikuwa na mambo mawili
Eh,
au matatu.
eh,
Jambo la kwanza, ulimleta mkeo tumsaidie na tukafanya hivyo, lakini kipimo chake kikasema vizuri,
eh, eh,
tukampa muda mwezi
eh,
ili tuweze kuhakiki, je, baada ya mwezi kuna tatizo au hakuna tatizo.
mm,
Na bahati nzuri amekuja tena leo,
mm,
tumepima na au tunaendelea kupima
mm,
hadi sasa tuna dakika takriban 6,
mm,
bado kipimo hakionyeshi kuwa na maambukizi.
mm,
Sasa ushauri wangu, ndio maana nimekupigia.
mm,
Mkeo anaweza kurudi au asirudi, lakini hatakiwi kuwa na mahusiano na mtu yoyote kwa muda wa miezi 3.
mm,
Na mimi nitampima mara ya mwisho baada ya miezi 2 na siku 29
mm,
ndio nitampima. Na nikishamaliza kumpima hapo,
mm,
mimi na yeye mkataba wangu utakuwa umekwisha.
mm,
Kwa hiyo ushauri wangu wa pili
eh,
ambao kwangu mimi ni muhimu sana, sasa sijui kwako wewe au kwake yeye, kwangu mimi ni muhimu sana,
eh,
aendelee kutumia dawa angalau mara moja au mara mbili kwa siku
mm, mm,
kwa kipindi chote hicho, ili tuendelee kuifanya damu kujisafisha zaidi.
eh,
Yangu ndo haya yalionifanya nikumwambie mkeo anipe simu nikupigie. Akikutana na mtu kipimo kitasoma, kikisoma kutibika tena kwangu mimi ni ngumu.
sawa, eh,
Kwangu mimi ni ngumu. Tutajaribu, lakini gharama itakuwa kubwa na tutaweza kushindwa, kwa sababu damu ikishajivua, ikikopi mara ya pili inakuwa ngumu sana kujivua. Kwa hiyo hii nafasi tuliopata ni nafasi nzuri sana.
eh,
Kwa hiyo kama ataheshimu haya masharti, hii ugonjwa kwake utakuwa historia. Hilo na lingine la mwisho, unanipata vyema?
Nakusikia.
La mwisho, anaweza akala zile karanga zake
Eh,
zikamletea mstari huu wa kwanza, kwa sababu ile chemical na hii chemical hichi kipimo kuna wakati huwa vinashabihiana kwa uzoefu wangu.
eh, eh,
Kwa hiyo haya yote ni vyema ukayajua.
mm,
Basi nikushukuru, nikutakia asubuhi njema.
ah, asante.
Hivyo ushauri wangu umeusikia.
Mm.
Haya, sina ushauri zaidi ya huo, na kuombea kila laheri.
Kwa nitarudi baada ya
Baada ya miezi 2 na siku 29 ndio mimi na wewe tunaonana. Lakini ushauri wangu, tumie dawa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hello, pia nitumie namba umpigie mtu akuelekeze, na kutumia namba mtu akuelekeze tena. Negative yako nzuri kweli kweli. Sasa ukienda kujikoroga huko eti wewe unavaa condom au hivi, ujue kuna shughuli pevu na hela uwe nayo, maana mtu unayeshauriwa ukifanya kinyume kukuonea huruma ni ujinga. Kama utaona condom kinga, haya, na utakia kila la heri. Lakini ushauri wangu nakusihi,
Kwa muda wote au kwa
Miezi hiyo tu, miezi 2 na siku 29. Hii jizuie ndugu wangu. Nakushauri kwa safi kabisa, nafsi yangu safi nakushauri.
kwa hiyo
Lakini ukiona hilo bwana, dada mmoja ananiambia hili kweli siliwezi yote. Sasa kama uliwezi haya bwana.
umesema zile dawa zile zingine.
Hiyo utajua wewe ni Mungu wako, kwani nilikupa mimi? Mi kazi yangu, mmeo alinitafuta, hataki uwe positive. Ndio kisa alichokutuma, si ndio? Na nimeikamilisha kwa nia safi tu. Tumemaliza, tumepima, nimekupa muda, umerudi na hii negative. Nakupa yale nayoona mimi. Ukiyashika vizuri, ukiona hayana maana vizuri, mimi sina neno.
Ah, ndio naulizia zile dawa kwa.